Watu ambao kwanza wanajua kuna fedha inatoka huko kwenye mgodi nyingi, alafu mgodi wametoa hicho kiasi kidogo kisapoti miradi yao, alafu na hapa kuna hisia kwamba maji sio salama. Tena mbaya zaidi, mgodi wenyewe tuliomba wamekubali kutoa chanzo cha kwao kija hapa, yaani wametoa chanzo cha maji hapa, alafu wametoa na fedha kupitia CSR. Kama sema madiwani ameshapendekeza, sasa sisi tungetaka ile fedha ije hapa. Tuliahidi watu maji tu, tunahesabu kwamba tulizungumza tutaweka angalau kipande cha lami, kila kipande cha lami kipo na ujenzi unabidi uendelee. Hawa wametoa maji kwenye kata ya Matongo, wanasema wapo tayari kutoa maji hata Kemambo, kuhudumia hata wilaya nzima, kwa hata kata za jirani hapo Kibasi kwa maeneo mengine, kama kuna shida ya maji na hakuna chanzo, wapo tayari kutoa hiyo support. Yaani wanakupa maji kwa mitambo yao, wanasafisha wenyewe, halafu na fedha zipo. Kwa hiyo nadhani hilo jambo la kwanza tu lifanyike. Jambo la pili ni kwamba ni muhimu sana madiwani wapewe heshima, kwa sababu unajua watu hawa kwanza wamekuwa na malalamiko muda mrefu kwa posho kipato walicho nacho, kwa sababu ukimtaka huyo aende Musoma, maana yake hakuna budget ya halmashauri kupeleka Musoma. Kama ana kakari kake juhudi yake binafsi, yani mtu anajinyima kidogo cha familia yake aende kufuatilia miradi ya wananchi. Kutoka hapo kwenda kwenye vikao wanajituma. Sasa kama umependekeza jambo alafu wewe ukaenda ukaondoa bila kuwashirikisha, watakuwa na majina mengi sana. Unadhani kwamba utakuwa kwamba madiwani kishakaa, na kama mtu ana maoni ya kushauri, tupo tayari. Yani hatusemi kwamba sisi ni miungu, hapana. Kama kuna maono, mseme kwamba inaonekana kuna maoni mengine, hawa wangependa hata wenye vitu vijiji wangependa washirikishwe, madiwani washirikishwe, hicho ambacho unafikiria wewe, alafu na wenyewe washiriki wakusikilize, uwasikilize, alafu tusonge mbele. Kwa namna hiyo kwa kweli itasaidia sana katika kuleta maendeleo hapa. Mimi na wenzangu tulipokubaliana mara kwa uchaguzi, tuliahidi watu hao kwamba kweli maeneo haya ukiangalia hata huduma za Nyamongo hapa haifanani na fedha ambayo inatoka hapa. Ukienda kwa mfano Geita ni tofauti na hapa kwetu. Ukienda Kahama ilikuwa ni halmashauri ya wilaya mpaka imekuwa manispaa kwa fedha ya CSR. Hapo unajua watoto walikuwa wanasomeshwa kwenye level ya sekondari, kwenye vyuo mpaka vyuo vikuu. Kuna mpango umekufa. Kile ukiuliza ni kama, lakini umefika kwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Ndio ulifufia pale. Na wananchi wanajua kwamba mbona watoto wetu walikuwa wanapewa fedha wanasoma. Mkuu wa wilaya si kada wa CCM. Mbunge si alikuwa CCM hapa. Huu mradi umekufa kufaje? Hawana majibu. Tena mwanzo kuvutana kwamba mradi wa maji upo mnakwama kweli. Hili nadhani kama chama pia hili jambo ni muhimu kulibeba kama ulivyofanya na liende kwenye vikao lifanyike. Kwa sababu diwani yake kilalamika kesho akaanza kusema ataonekana mkorofi tu, lakini kwa kweli hatuna majibu katika maeneo haya. Na tulikuwa tumeanza vizuri. Kwanza hata mgodi wenyewe hao madiwani kwa hawezi kuingia kwenye mgodi. Ulikuwa huwezi kuingia kupata. Leo unaweza ukaita vikao, general manager anakuja, mtu wa mahusiano anakuja, hata mikutano wananchi wanakuja kutoa maelezo. Tuna shida hapa pia, vijana wa hapa hawana ajira. Tulitaka wakipata ajira mle ndani, maana yake hiyo intrude hata kuruka. Sasa mtu ambaye amekulia kwenye dhahabu, yani hajawahi kwenda shamba, anamwona babake anajenga nyumba na drive, anasomesha kwa fedha ya dhahabu. Na unajua dhahabu bado ipo, watu wanachimba hapa. Mheshimiwa Katibu, hakuna eneo la uchimbaji wa udongo, na nimeombea waziri mwenye dhamana mara kadhaa kwamba ili tusaidie watu wa Nyamongo, tenga eneo wanapo wenzetu wanachimba bali wanachimba na vijana hapa wachimbe wapate chochote. Haijafanyika hiyo. Kwa hii tena miradi kuchelewa chelewa kwa maelezo ambayo haijanyoka sana, unakuwa na maswali mengi sana kwa watu. Sasa kwa sababu hiyo sisi ungetaka tuende, watu wameshaanza kuunga mkono, wamechagua madiwani wa CCM hapa, wenye viti ni wa CCM, mbunge ni wa CCM, wanaendelea kutunga mkono. Lakini watu wa Tarime wana akili sana. Kila ukifanya jambo wana count. Tulipoweka lami wakasema sasa mnaonekana mnaanza kufanya, kuna umeme hapa. Shule inajengwa Bichuna, wanasema mnajenga shule. Si umeelewa hiyo? Sasa umeanza maji kama huyu ametoa bure hapa. Hapa kuna uhaba wa ardhi. Huwezi kujua ndani kuna dhahabu, lakini ametoa ili ni kwa sababu anataka maji hapa. Sasa ukisikia mimi nimetoa langu bure, haya mabomba yote yanapopita hakuna mtu alipofidia. Watu wanajitolea. Kwa hiyo mnavutana, fedha zipo hamtumii. Lakini mwisho hawa walitakiwa kutoa fedha bilioni 5.6. Fedha ambayo tumekuta wenzetu waliotangulia 2019 walikuwa hiyo fedha wanagawana sehemu ndogo. Hawa tumeweza kupanua wigo, wameridhia kwamba wachukue asilimia 70 hapa around 30 kwa mfano, unapoenda maeneo mengine kule hawana miradi, wametoa wenye vitu wameridhia. Huu ni upendo wa hali ya juu, ili wilaya ionekane kwamba watu ni watu tunapendana, wakule watu tusaidiane. Sasa watu wamekubali kutoa sehemu ya mapato yao ili tugawane keki ya taifa ya eneo hili, unakwamisha tena viongozi tunavutana. Kwa nadhani hiyo ni jambo la kutusaidia sana. Sisi tunataka 2024 wa kitongoji wa kijiji ashinde kwa kuonyesha miradi, kwa sababu fedha zipo. Akija diwani hapa na mbunge hata kama sio Waitara, lakini ashinde kwa kuonyesha miradi ya hao watu. Hawataki maneno, sababu ni muda mrefu wanakuwa wanapata shida. Sasa ukikomesha miradi, unaona wameanza sasa.
Wameanza kugombana wenyewe, hawa hawafai, inatusumbua kidogo. Kwa hiyo nadhani hilo ulibebe na utusaidie kwa kweli.
Hapa nilikuwa nawasiliana na mtafuta katibu wa mkoa ili anipe majibu, kwa sababu siku mbili hizi zilizopita walikuwa na kikao, alikuwa amemuita mkuu wa mkoa. Sisi wenyewe Chama cha Mapinduzi tulishaona ni kama kauonevu fulani tunakafanya kwa wananchi ambao tayari walishajipangia mipango ya utekelezaji wa miradi kwa fedha ambazo walikuwa zimepatikana kutokana na chanzo chao cha mapato cha CSR. Kutoletwa ile fedha ni kauonevu fulani, sio siri, ni kauonevu. Hili ni neno ambalo mimi ninalitumia, sijui kama ni bovu au ni zuri, lakini huo ndo ukweli. Ukimnyang'anya mtu kitu alichokitegemea bila kumpa kitu kingine mbadala, umemuonea. Chama tunaendelea kusukuma tuhakikishe hii fedha ije, mrudishiwe haki yenu. Kama huko mpango mwingine wowote, basi tusubiri baraza la madiwani likae, maana taratibu zinaonyesha ndo kikao chenye kufanya maamuzi juu ya fedha za CSR, sio mtu mwingine yoyote. Na mwenye mamlaka ya kubadilisha ni waziri. Sasa waziri hajabadilisha, pengine mkuu wa mkoa alihisi kuna jambo ambalo alitaka ajiridhishe nalo. Hatuwezi tukasema sana juu ya hilo, lakini tunaamini mnarudishiwa zile fedha ili ziendeleze. Usiporudisha hapa na huu mradi ukaacha kutekelezeka, 2024 hatuna wenye viti wa vijiji wanaotokana na CCM. Huo ndio ukweli, kwa sababu hakuna mtu atakayekuwa tayari kukichagua chama ambacho kimewanyanyasa wananchi. Lakini pili, 2025 tusitegemee kupata madiwani, maana simuoni mwananchi, sijui ana akili gani anayeweza akakichagua chama ambacho kimewanyima maji ya kunywa, na maji hayana mbadala. Unaweza tukapata mbadala wa chakula. Ukikosa ugali utakula wali, ukikosa wali, sisi kwetu Usukumani unakula michembe, huku sijui kama ipo. Lakini ukikosa maji huwezi kunywa kitu kingine chochote badala ya maji. Maji yanahitajika hapa. Tuendelee kusukuma, naamini mambo yatakaa vizuri.